Kwenye mapambano kuna mambo mengi huko bwana. Nataka uniambie siku ambayo ilikuwa ni chungu sana kwako wakati wa kufanya mapambano nyakati za usiku, ni siku gani na ilikuwaje? Tushare nasi.
Nilicheza pambano moja na bondia wa mtoto mkongwe sana anaitwa Snake Man. Kwa wale wazee wetu wakubwa walikuwa wanamuita Snake Man kwa sababu gani? Alikuwa anakwepa sana.
Mwepesi.
Nadhani bado hujamtambua, lakini kutaja jina lake utastuka. Anaitwa Rashid Matumla, ambaye mimi pia ni baba yangu.
Ala.
Sasa nilicheza na mwanae Mohamed Matumla, pambano lilikuwa gumu sana. Japokuwa Mwenyezi Mungu alinijalia nilishinda KO raundi ya 7, lakini mimi mwenyewe binafsi nilikaa mwezi mzima bila kutafuna nyama kwa sababu ilikuwa piga nikupige. Sasa ilipofika raundi ya 7 kwa kuwa nilikuwa nimefanya sana mazoezi, basi Mwenyezi Mungu akanijalia nikashinda KO. Lakini nimeshinda, lakini nimekaa mwezi mzima sijatafuna nyama kwa sababu taa zilikuwa zimefanya zimekaza, kwa sababu ilikuwa piga nikupige, ila alivyokuja kwenye target
Mzee, kilo kipeleka nyama inagoma.
zitafuniki. Kwa hiyo nimpongeze.
Sasa chakula gani kilikuwa chakula chako kikubwa wakati huo?
Nilikuwa nakula vyakula vile laini, viazi hivi vitamu, miogo miogo ya kuchemsha, mtoli mtoli, nyama zilikuwa zile ambazo laini sana.
Uji uliruhusiwa?
Yeah. Kwa hiyo kuna changamoto zipo kwenye ring, kuna watu wengine wanakufa kwenye ulingo, wengine wanapata changamoto kubwa sana makati nini. Kwa hiyo ni swala la kawaida katika ulingo, lakini changamoto tunakutana nayo, japokuwa nilishinda, ni hiyo nilocheza na Mohamed Rashid Matumla.
Huwezi kuisahau hiyo.
Siwezi kuisahau. Na pia vile vile zipo furaha. Unajua kuna nyakati kuna nyakati za huzuni na furaha. Hiyo tumezungumzia nyakati ya furaha lakini na changamoto, lakini sio huzuni kwa sababu nilifanya nilishinda. Huzuni ilitokea tu baada ya kwamba baada ya ile pambano mwanamichezo mwenzangu basi baada ya kwenda hospitali akazuiwa asicheze boxing kutokana na ile pambano. Kwa hiyo
Na alipata shida kidogo.
nilishinda KO raundi ya 7, kwa hiyo alipata changamoto ya kwenye kichwa, fuvu la kichwa alipata kreki, na hiyo ni kawaida. Hata babake nilipokwenda hospitali aliniambia, Mfaume vipi umeona hivyo simazi, mabondia ngapi amekufa? Hii imetokea tu kawaida. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu na tumuombe Mungu awe salama. Na marafiki zangu wakina Adam Kudo, huyo ni mwenyekiti na rafiki yangu Juma Prezo. Sasa hao hawataki kuelewa, washazoea kama vile nilivyowapiga kina Habibu Pengo. Nadhani unakumbuka ile pambano kubwa ile ilionyesha live Azam TV, jinsi nilivyomchambua, na mapambano mengi mengi mengi, wanaweka mziki unakaa siku 3 siku 4. Mimi nauliza kwa mziki vipi Adam kiongozi Prezo unafanyaje? Mtu yuko hospitali mnaweka mziki wa kazi gani? Toeni mziki. Kwa hiyo kuna nyakati za huzuni na furaha, lakini namshukuru Mungu amerudi katika hali yake, lakini anafanya shughuli zake nyingine. Na nyakati za furaha kama hizo akina Habibu Pengo, nimecheza mabondia wengi, wengine sitaki kuwataja.
Pambano. Lakini nataka kujua kwenye hizo nyakati za furaha kuna siku ambayo kwenye hizo nyakati huwezi kuisahau. Hiyo siku da ilikuwa ni kwako ni tamu sana. Pengine ulitarajia unaweza kupoteza, lakini mzee mambo yakanyoka.
Kweli nilicheza na bondia mmoja anaitwa Jonas Segu, Black Mamba, sasa hivi wamemchukua wa South Africa, anafanya maisha boxing South Africa. Ilikuwa ni pambano gumu sana kwa sababu yeye alishacheza mapambano karibia 6 mfululizo nje ya nchi. Australia alimpiga Mthailand kwao, alikwenda Uingereza. Sasa mimi nilikuwa sina pambano hata moja la nje. Sasa nakutana na star. Kwa hiyo ilikuwa changamoto, na japokuwa majaji walitoa sare, kama unavyojua ikiwa sare ni maamuzi ya majaji, lakini kwa wale walioangalia ngumi walisema kabisa Mfaume ameshinda, lakini kwa kuwa alikuwa hana jina, Segu ana jina, wakaitoa nini? Sare.